Ilikuwaje?
Tuko 9, tumezaliwa watoto 9.
9.
Sasa mzazi wangu hakuwa na nguvu sana ya kunipeleka high school, nikaona ni vizuri niajiriwe kazi ya house girl. Nikakuja upande wa Kikuyuni na nikaajiriwa kazi yangu ya house girl, nikafanya kwa muda mfupi. Pale nikajuana na mume, tukapendana na nikapata kuolewa nikiwa na 13 years.
Ukiwa na miaka mingapi? Oh.
Niliolewa nikiwa na 13 years.
Wazazi walikubali?
Wazazi wakukubali, sikuwa na la kufanya.
Baba alikuwa wapi?
Babangu alikuwa tu nyumbani, lakini hali yake haikuwa poa ya mwili. Amekuwa mgonjwa kwa muda mrefu sana.
Alikuwa anaugua nini?
Alikuwa anaugua asthmatic.
Oh, alikuwa na asthma.
Asthma.
Okay. So mama tu, kwa ufupi tuseme ndio kila kitu.
Ndio kila kitu, kusomesha watoto, kuwalisha, kila kitu ni yeye.
Tegemeo. Okay. Ulikutana na nani at 13? Wapi?
Nilikutana naye upande wa Kikuyu, mume wangu wa kwanza, akanipenda, nikamkubali.
Ah, huyu mume ana miaka ngapi?
Alikuwa older, alikuwa na miaka maybe 38 hapo.
No.
Kweli kabisa. Nikashika mimba pale, nikajifungua mtoto wangu wa kwanza msichana nikiwa na 15 years. Tulianza biashara ya mitumba pale, nikapata kujifungua mtoto wangu wa tatu nikiwa kwa mitumba, na mume wangu akapata kugonjeka, huyu wa kwanza sasa akalazwa hospitali Moro. Sasa nikiwa pale kwa ward, siku moja ndugu zake walikuja wakaniambia, we kesho usikuje, tuko hapa, tuko na brother yetu, we enda ufue nguo za mtoto upumzike kesho, si tumekuja hapa juu yake.
Aliugua kwa muda mrefu?
Aliugua kwa muda mrefu.
Tatizo?
Ilikuwa tu kifua, alinyeshewa. Shida ilitoka mvua, alinyeshewa huko msituni wakipasua bao.
Okay.
Kukuja kesho yake nilipata mume wangu hayuko kwa ward, wamemhamisha. Nikiendea makaa kwa soko, nikakutana na kazini ya mume wangu, akaniambia, Gai, uko huku na unajua mume wako alipass. Nikamuuliza, ati unasema aje? Hata anatangaza utamsikiza jioni kwa Kameme FM. Jioni kweli alikuwa ni ukweli, alitangazwa.
Kai.
Niliendelea tu na maisha yangu ya kuuza chai.
Kwenda kuzika mzee?
Sikuenda kumzika.
Why mama?
Sikuenda kumzika juu nilingojea nipate wazazi wanisindikishe, nipate mtu wa familia nisindikishe.
Kwa heri za mwisho.
Nikaona nitaenda tu peke yangu pale na watoto wangu. Mi sitaenda juu hata wakimchukua kwa ward hawakunijulisha. Manasi ndio wanakuja kunijulisha. Na mzazi wake hatukuwa tunasikizana nikitoka kwao. Nikakutana na jamaa mwingine tena. Sasa Kwa hoteli.
Kwa mjengo?
Mjamaa ni mzuri akanipenda. Nikajua niko na watoto venye nina struggle na huyu amenikubali. Na ananiambia ni yeye tu amezaliwa akiwa mmoja kwao. Huyu nitaenda naye, Mkikuyu mwenzangu. Tukaenda kwao tukatembea.
Kwani bwana wa kwanza alikuwa?
Mkikuyu bado. Tukatembea kwao ni upande huu wa
Kabila.